بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، قال رحمه الله: كتاب الأدب، باب الحياء وفضله والحث على التخلق به. Tunakianza kitabu cha pili baada ya kitabu cha tangulizi, kinafuata kitabu cha adab. Walmuradu bil adab, na maana ya adabu katika matumizi ni sawa na maana ya adabu katika lugha ya Kiswahili, bimaana al-akhdhu bimakarimi al-akhlaq. Al-adab maana yake ni adabu, au kwa maelezo zaidi kujipamba na tabia njema, ndiyo maana ya adabu. Waswahili wanasema fulani hana adabu, bimaana hana tabia nzuri, au fulani ana adabu, bimaana anazo tabia nzuri. Kwa hiyo chini ya mlango huu yatazungumziwa mambo kadhaa ambayo yanaingia katika maana ya adab au tabia nzuri zilizoamrishwa na Uislamu, zilizoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mlango wa kwanza chini ya kitabu al-Adab ambao ni mlango wa 83 kuanzia mwanzo mwa kitabu, babu al-hayai wa fadlihi wal hathi ala at-takhalluq bihi, mlango unaozungumzia haya, fadhila zake na himizo juu ya kujipamba na tabia hiyo ya kuwa na haya. Taban, mlango wa kwanza tunaona unazungumzia alhaya, walhayau min aladab, na kuwa na haya ni katika adabu, ni katika tabia njema zilizofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na inapozungumziwa haya ni pamoja na mtu kukihifadhi kichwa chake na vile viungo vilivyopo kichwani, bimaana macho, masikio, ulimi, pua. Macho yake yasiangalie haram, masikio yake yasisikilize haram, ulimi wake usizungumze haram kwa maana ya uongo. Kadhalika pua yake isinuse kile ambacho ni haramu kwake kukinusa, hifdhu ras. Kadhalika katika yale yanayoingia kwenye haya ni pamoja na mtu kuhifadhi utupu wake asiingie katika zinaa. Lakini mwisho wa siku alhaya ni maumbile au ni tabia ambayo inampelekea mtu kuacha mambo mabaya na kujipamba na mambo mazuri. Na haya kama wanavyoeleza wataalamu imegawanyika sehemu mbili. Kuna ile haya ya kimaumbile, yani kuna mtu kazaliwa yeye tayari ana haya, hiyo ni tabia njema aliyojaliwa na Allah Azza wa Jalla. Lakini kuna yule ambaye amejifunza hiyo tabia njema kwa mujibu wa vile alivyojifunza Uislamu, akajua hili halifai, hili marufuku, hili sitakiwi kufanya. Kwa hiyo akajifunza tabia ya haya ambayo inamzuia kuyafanya yale ambayo yameharamishwa na Allah Azza wa Jalla. Kwa namna zote mbili tunatakiwa tuwe na haya. Ikiwa tumezaliwa hivyo, basi tutambue Uislamu unaipenda tabia hiyo. Kama hatuna, basi tujipambe nayo kiasi ya kwamba tufike sehemu tuwe tuna haya katika kuyafanya mabaya yasiyopendwa na Allah Azza wa Jalla. Qala an Ibn Umar radiyallahu anhuma أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مر على رجل من الأنصار وهو يعظ أخاه في الحياء، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: دعه.
Da'hu fa inna alhayaa min aliman. Muttafaqun alayh. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari kadhalika al-Muslim fi sahihayhima min hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kuwa mtume wa Allah azza wa jalla marra ala rajulin min al-ansar, bwana mtume alipita kwa mtu mmoja katika maansar wenyeji wa Madina. Wa huwa yaidhu akhahu fil haya, mtu huyo alikuwa anampa waadhi nduguye kuhusiana na haya. Kaifi yani? Anaonekana huyu aliyekuwa anapewa waadhi alikuwa ni mwingi wa haya kiasi ya kwamba hata kuna baadhi ya haki zake hawezi kuzidai kwa ile haya alionayo, amepitiliza katika haya. Kwa hiyo anapewa mawaidha kwamba punguza, wewe una haya sana, umezidi sana, kitu mfano hicho eh? Na watu wa kheri mara nyingine pia hupewa nasaha za sampuli hii, na wewe unajifanya mcha Mungu sana, punguza. Ukiwa mcha Mungu sana huwezi kuishi, unajifanya unamwogopa sana Allah, kuna vitu utavikosa. Sio hapo watu wanatoa nasaha za sampuli hii, japo si nasaha nzuri, sababu mtu anaposimama katika mlango wa kheri anatakiwa kuhimizwa zaidi, sio kutolewa. Na unajifanya shekhe kijana hivi unajifanya ustazi, au hamkutani na nasaha hizo? Ukiwa mcha Mungu, subhanallah, Allahu akbar, a'udhu billah, astaghfirullah. Acha kujitia uzee, ushekhe utauweza na ujana huu, kula maisha. Kwa hiyo kuna nasaha za sampuli hiyo. Aslan huyu hakuwa anatoa kwa namna hiyo, lakini wapo ambao wanapitiliza, anataka kutoe kwenye kheri akutie kwenye shari. Kwa hiyo huyu alikuwa anampa mawaidha ndugu yake angalau awe na haya ile ya wastani. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema kumwambia huyu ambaye anampa mwenzake nasaha apunguze haya, akasema mtume alayhi salatu wassalam, da'ahu, muache kama alivyo, kama amejipamba na tabia ya haya, hakika ni tabia njema. Daa, utrukuhu ala hali, muache kama alivyo. Fa innal hayaa min al-iman, hakika kuwa na haya ni katika iman. Kwa hiyo zaidi ya kuwa haya ni sehemu katika tabia njema, sehemu ni katika adab, lakini kadhalika ni sehemu katika iman, eh? Sababu al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariqi wal haya'u shu'batun min al-iman, wal hadith sawfa yati. Kwa hiyo hata bwana mtume amesema fa innal hayaa min al-iman, hakika kuwa na haya ni katika iman, ni katika ukamilifu wa iman. Na hivi ndivyo ambavyo Muislamu anatakiwa kuwa. Kwa hiyo tunapoizungumzia haya, sio ile hali ya kuogopa hata kufanya yale ya sawa. Huo ni uoga, sio haya. Haya ni tabia inayokuzuia kufanya mabaya na kukuweka mstari wa sawa wa kufanya mazuri. Hiyo ndiyo haya. قال عن عمران ابن حصين رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الحياء لا يأتي إلا بخير، متفق عليه. وفي رواية لمسلم الحياء خير كله، أو قال الحياء كله خير. Hadithi ya pili fi albab imepokelewa kadhalika na Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Imran ibn al-Husayn radiyallahu anhuma, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, alhayau la yati illa bikhair, haya haileti isipokuwa khairi na mambo mazuri. Yani aliye na haya hapati isipokuwa mambo mazuri. Na katika riwaya ya Imamu Muslim, alhayau khairun kulluhu, haya yote inaleta khairi, iwe hiyo ambayo umejifunza au umezaliwa nayo, madamu ni haya inayotakiwa shar'an, basi hakuna inacholeta isipokuwa khairi. Au qala, au imesemwa hivi katika hiyo riwaya ya Imamu Muslim, alhayau kulluhu khair, haya yote ni khairi. Hata mtu akiwa na haya iliyopitiliza, hakika hiyo ni khairi. Tunaendelea kukariri kwamba haya inayozungumziwa hapa ni ile inayomzuia mtu kufanya mabaya, tabia mbaya, na inayomuhimiza mtu kufanya mazuri na tabia nzuri, ndiyo haya inayokusudiwa. Kwa hiyo mtu akiwa na haya ya sampuli hiyo, hakika Allah hummiminia khairi, maana itakuwa ni sababu ya kuacha mabaya na kufanya mazuri, atapata mahaba ya Allah azza wa jalla, Na anayependwa na Allah azza wa jalla, Allah anamfanyia sahali katika mambo yake. Qala an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala al-imanu bid'un wa sab'un au bid'un wa sittuna shu'ba fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq wal haya'u shu'batun min al-iman, muttafaqun alayh. قال قوله البضع بكسر الباء ويجوز فتحها أي البضع، وهو من الثلاثة إلى العشرة، والشعبة القطعة والخصلة، والإماطة أي الإزالة، والأذى ما يؤذي كحجر وشوك وطين ورماد وقذر ونحو ذلك. الحديث الثالث في الباب حديث يعني بكيا الإمام البخاري نا مسلم كتك sahihi zao, min hadithi Abi Huraira radiyallahu anhu, kuwa mtume wa Allah azza wa jalla amesema al-imanu bid'un wa sab'un au bid'un wa sittuna shu'ba, imani ni vipande au ni matawi 70 na kitu au 60 na kitu, shakka rawi, ima 70 na kitu au 60 na kitu. Hii bid'u ndo kitu, something, si mnasemaga hivyo something, kitu. Al-imanu bid'un wa sab'una au sittun au bid'un wa sittuna shu'ba, imani ni matawi 70 na kitu au 60 na kitu. Hii ni shaka iliyotokea kwa mpokeaji. Na maana ya haya maneno, yani matendo ambayo au vitu ambavyo vinahesabika kuwa ni katika imani ni 60 na kitu au 70 na kitu, kwamba kufanya hivi ni katika imani, kufanya hivi ni katika imani. Ukigawanya hivyo unapata vipengele 70 na kitu au 60 na kitu. Fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah, tawi la juu zaidi, pande la juu zaidi la iman ni kusema la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid, na ndio anwani ya imani. Wadnaha, na tawi la chini zaidi, kipande cha chini zaidi, imatatul adha ani tariq, ni kuondoa udhia njiani, iwe ni jiwe, mwiba, kama kuna tope unaweza ukaziondoa, uchafu wa aina yoyote. Almuhimu kitu ambacho kinawaudhi watu njiani kukiondoa ni katika imani. Kwa hiyo kinyume chake si katika imani. Kinyume chake ni maana wengine huweka udhia kabisa barabarani, kafagia nyumba yake uchafu anatupa barabarani, kala ndizi yake ganda analitupa barabarani. Hakika kufanya hivyo si katika imani. Imani ni kinyume chake, kuondoa udhia njiani. Walhayau shu'batun min al-iman, lakini tutambue kwamba kuwa na haya ni sehemu katika sehemu za iman, ni tawi katika tawi la iman. Ukiangalia maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kana vile anatueleza katika iman, ukiachilia mbali kumwamini Allah azza wa jalla, lakini pia kuamiliana na watu kwa namna njema, kuishi na watu vizuri ni katika imani. Ndio maana imetajwa la ilaha illa Allah, hadha bainaka wa baina Allah, lakini pia ikatajwa imatatul adha ani tariq, huu ni muamala baina yako wewe na watu. Usiwaudhi watu, lakini panapokuwa na kitu kinachowaudhi watu, wewe kuwa ni sababu ya kukiondoa hicho kitu. Ndio maana imetajwa katika mambo ya laana ni kuwakera watu. Kwa maana gani? Imekuja katika maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema ittaqu al-la'inaini, qalu wa man la'inani ya Rasul Allah, qala alladhi yatakhalla fi tariqi an-nasi au dhillihim. Yaepukeni mambo mawili ambayo yanasababisha laana. Masahaba akamuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni mambo gani hayo mawili? Akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alladhi yatakhalla fi tariqi an-nasi au dhillihim, ni kujisaidia kwenye njia ambayo watu wanapita, la kwanza, au kujisaidia chini ya kivuli ambacho watu wanakaa, la pili. Unajisaidia njiani, unajua kabisa hapa watu wanapita, unaenda kuweka mzigo pale. Kwa hiyo kila anayepita atamlani huyo aliyeweka mzigo.
Kwa maneno magumu ya aina mbalimbali, na ni kinyume na Uislamu, kwa sababu Uislamu unakuamrisha ukiona uchafu na unaondoleka huo uchafu uondoe. Sasa wewe unakwenda kuweka uchafu kabisa. Hii ni sababu ya kupata laana kwa kuwa umekwenda kinyume na kipengele hiki cha iman ambacho ndio cha chini na kimekushinda. Wa adnaha imatatul adha ani tariq, yani tuwe na utaratibu huo. Mara nyingine hata unapotembea njiani tu, njia ya watu wote, umeona kuna uchafu ambao unaweza kuondoa, mfano jiwe, inawezekana likamdhuru anayepita kwa baskeli au anayepita kwa pikipiki au kwa gari au hata kwa yule anayetembea kwa miguu. Si vyema ukaliinua lile jiwe ukaliweka kando. Hii inakuwa ni sadaka na inakuwa ni ishara ya iman. Au hata umeona mwiba labda umekukita wewe, umeutoa kwenye kiatu, usiurudishe pale pale kwamba ngoja na mwingine naye asikilizie nilichokisikilizia mimi. Hapana, utoe kwenye kiatu chako uweke kando. Lakini ala kulli hal, hadithi inatueleza kwamba kuwa na haya ni sehemu katika iman, na ndiyo mnasaba wa hadithi hii na mlango huu. قال عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أشد حياء من العذراء في خدرها، فإذا رأى شيئا يكرهه عرفناه في وجهه. متفق عليه. حديث أن يبكي الإمام البخاري نمسلم كتك صحيح زاو من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أنا سيب أبو سعيد الخدري alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam ashaddu au ashadda hayaan, ni mwenye haya sana, yani shadid alhaya. Ashadda hayaan ni mwenye haya sana, min aladhrai, kushinda mwari, fi khidriha, anapokuwa kwenye kijumba chake au chumba chake. Al-adhra ni mwanamke ambaye bado ni mwari, hajaolewa, msichana. Na al-khidr ni tuseme kama kijumba au chumba maalum ilichokuwa wanakaa wasichana wale ambao ni wari, ili kuwatenga na watu wengine hata katika familia. Na wanasema mwanamke asiyechanganyika sana na watu anakuwa na haya kuliko yule ambaye yeye kila saa tu kaingia akatoka kapiga kikumbo na huyu huyu, anakuwa kila kitu anaona cha kawaida. Lakini mwanamke ambaye anabaki nyumbani kwao, na inawezekana hata ndani ya nyumba kuna watu pia hawadhani nao, huyu anakuwa na haya zaidi kuliko yule mwanamke wa mtaani. Kwa hiyo Bwana Mtume haya yake ilikuwa inamshinda mwanamke huyu, tofauti na wanawake wa hivi sasa, hata hawa ambao ni wari, hata hawa ambao ni wasichana. Na wanawake sasa hivi wanajitutumua kiasi ya kwamba kila palipo na mwanamume na yeye anataka awepo, na anaona ndo haki yake. Mwanamume akiwa kondakta na yeye anataka kuwa kondakta. Wapo sasa hivi. Mwanamume akiendesha toyo na wao wanataka waendeshe toyo, na wanaendesha sasa hivi toyo. Sasa mwanamke wa sampuli hii kweli atakuwa na haya? Bali maisha tunayoishi hivi sasa, yani katika hali tu ya kawaida, kuna mambo wanawake wanayafanya ambao ndio waliotakiwa wawe na haya zaidi, mwanamume hawezi kuyafanya. Yani ukiangalia mwili wa mwanamke wote ni aura, lakini unaweza ukakuta mwanamke kavaa kinguo, wewe mwanamume ambaye aura yako inaanzia kwenye magoti mpaka kitovu huwezi ukavaa, lakini yeye kapitiliza. Kuna maneno wanawake wanayasema, yani yanakhalifiana kabisa na haya. Kuna vitu wanavifanya tofauti kabisa na haya, na hii yote ni kwa sababu ya malezi ambayo wanawake wanalelewa, hasa zama hizi wamelelewa katika hali ya kuzoeana na wanaume mpaka kupitiliza, mpaka wanapokuwa masomoni huko. Utaratibu hapo awali ilikuwa dawati moja lazima watu wachanganye jinsia, marufuku kukaa wasichana peke yake au wavulana peke yake. Kwa wale ambao mmepita pita shule, sijui kama wamebadilisha au vipi, lakini utaratibu wa kukaa ulikuwa ndio hivyo. Mkikaa wanaume peke yenu mnajifanya masalafi, mnakula njiti. Wakikaa wanawake peke yao wacha Mungu, bakora, si ndio udhaifa? Kwa hiyo wakikaa labda wavulana wawili, lazima awepo msichana watatu, dawati moja watu watatu.
Wakiwa wavulana wawili, msichana mmoja tena anakaa katikati, sio pembeni huku, akae hapa. Kama ni wasichana wawili, mvulana mmoja anakaa wapi? Katikati. Ukiuliza kwa nini tunatafuta usawa wa jinsia, hizi jinsia hazijawahi kuwa sawa jamani, kwamba mwanamke asione katengwa, awazoee tu wanaume, na labda wanaume wasione wametengwa, wazoeane tu na wanawake. Sasa watu wanazoeana kuanzia chekechea, akimaliza la saba huyu kuna cha ajabu kwa mwanamume, anaona kitu cha kawaida tu, hata kazi zinazofanywa na wanaume naye anataka afanye, akinyimwa anaona akadhulumiwa, tunaandamana haki zetu. Lakini asili ya malezi almar'a yanbaghi an takuna hayiyatan. Ndio maana hapa umepigwa mfano wa mwanamke ambaye ni mwari, jinsi anavyokuwa na haya, lakini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam haya yake ni zaidi ya haya ya huyo mwari. Qala fa idha raa shay'an yakrahu arafnahu fi wajhi, na Mtume alikuwa anapoona kitu kinachomchukiza tunalijua hilo katika uso wake. Yani hakuwa kila kitu anasema min shiddati hayaihi alayhi salatu wasalam. Maana kubwabwaja sana pia ni kinyume na haya. Kwa hiyo mara nyingine kuna kitu kinamkera, tunajua kwamba kimemkera kupitia uso wake, uso wake unabadilika, na hii ni katika tamamul adab, ukamilifu wa adabu. Hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alikuwa ni mwingi wa haya. Qala alulama, wamesema wataalamu, haqiqatul haya, uhalisia wa haya. Haya ni nini? Khuluqun, ni tabia, yab'athu ala tarki alqabihi, inayopelekea mtu kuacha kuyafanya mabaya, wayamna'u min at-taqsiri fi haqqi dhil haqqi, na ni tabia ambayo inamzuia mtu kufanya taksir katika haki ya yule mwenye haki. Yani huyu inatakiwa umfanyie hiki, ndiyo haki. Kwa hiyo haya inakuzuia kutokufanya, lazima ufanye. Qala warawaina an Abi al-Qasim al-Junayd rahimahullah qal, na imepokelewa au tumepokea kutoka kwa Abu al-Qasim al-Junayd Allah mrahamu amesema, alhayau haya ru'yatul alai wa ru'yatu at-taqsir fayatawalladu bainahuma halatun tusamma hayaan. Maneno adhim. Anasema haya ni kuziona neema za Allah azza wa jalla, ru'yatul ala, ala yani an-ni'am, fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Alhayau ru'yatul ala, haya ni kutazama zile neema ulizoneemeshwa na Allah azza wa jalla, kwamba Allah kanipa neema moja, mbili, tatu, nne, tano. Wa ru'yatu at-taqsir, na kuyaona yale mapungufu ulionayo, kwamba nimepewa hiki, kwa nini nafanya hiki? Yani Allah kanipa neema ya macho, kwa nini naangalia haram? Allah kanipa neema ya ulimi, naweza kuzungumza, kwa nini nizungumze uongo? Kwa hiyo unaangalia neema na yale mapungufu yaliyopo kwenye zile neema ulizopewa. Fayatawalladu bainahuma halatun tusamma haya, inaibuka kwenye hizi hali mbili ya kuangalia neema na mapungufu, kitu ambacho ndio kinaitwa alhaya. Sababu kila baya unalotaka kulifanya ni lazima kuna neema ya Allah utaitumia. Na je, Allah akakupa hiyo neema ili uitumie hivyo? Kwa hiyo ukisimama hapa katikati kuna kitu kinakuzuia kwamba hapana, wewe umepewa masikio lakini hujapewa kwa lengo la kusikiliza mziki. Inatokea haya pale ambayo inakuzuia usiingie katika lile la haram, kwa sababu utatumia neema kwa namna isiyokuwa ya sawa. Haya ni maneno ya wanachuoni katika kuelezea haqiqatu alhaya, lakini mwisho wa siku inawezekana ibara zikatofautiana, lakini maana inafikiana kwamba neema au haya ni ile hali inayompelekea mtu kuyafanya yale ambayo anatakiwa ayafanye na kujizuia na yale ambayo amepigwa marufuku na kuharamishiwa. Twende kwenye mlango unaofuata tupate walau hadithi mbili. Qala babu hifdhi sirri, mlango wa kutunza siri. Tumemaliza mlango wa haya na fadhila zake na himizo juu ya kujipamba na tabia hiyo. Mlango unaofuata chini ya kitabu al-Adab ni babu hifdhi sir, mlango unaozungumzia kutunza siri. Kutunza siri ni katika tabia njema, na unapoaminiwa aminika, Kuna watu hawana vifua jamani, wanasema hawagandishi. Siku hizi wanatumia lugha hiyo. Kuna watu hawagandishi, yaani ukimpa habari, hata kama ukimwambia hii siri usimwambie mtu, na yeye anakwenda kukusanya watu, anaambia hii siri msiwaambie watu. Hapana, ukiambiwa baki nalo, baki nalo, sawa sawa. Kwa hiyo kuhifadhi siri uliopewa kama siri ni katika tabia nzuri ambazo Uislamu umehimiza suala hilo. Bali Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kufikia kusema, ukimuona mtu anazungumza na wewe anaangalia kulia kushoto, tambua anachokwambia ni siri, usifichue hiyo siri. Yaani anaangalia kuna mtu anatusikia huku au huku, kama hakuna anakwambia hiyo ni siri, hifadhi hiyo siri. Siku hizi watu wanapitiliza katika kufichua siri. Unaweza ukazungumza na mtu kwa njia ya simu, kumbe anakurekodi bana. Siku ya siku umejisahau, anakwambia hey, unakumbuka? Niachie. Wanasema niachie mzigo. Naombana radhi sasa. Inawezekana mliongea tu kirafiki, mkaongea vitu ambavyo ni baina yenu. Sasa imefika wakati nimekwaruzana, anakupa mafaili, unakumbuka nayo ile, niachie. Hakika hii si katika Uislamu. Bali hata ukitaka kumrekodi mtu mwambie, hata kama mnazungumza ya kheri, labda ulimpigia shekhe unamuuliza swali, shekhe, nimekuweka loud speaker hapa, sawa sawa. Shekhe hapa anakurekodi, sawa sawa. Kwa sababu inawezekana huyo shekhe unaongea naye mnataniana labda. Kwa hiyo unamweka loud speaker mbele ya hadhira kubwa ya watu, akazungumza ya utani, watu wakashangaa, la, huyo naye shehe huyo, kumbe yeye alihisi anaongea na wewe, kumbe umemweka loud speaker. Kwa hiyo unapofanya utaratibu usiokuwa wa kawaida, omba idhini kwa yule ambaye unamfanyia, kwa sababu ni sehemu katika kuhifadhi siri. Qala Allahu ta'ala wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Al-Isra. Sheikh ametaja aya moja pekee chini ya mlango huu ambayo ipo katika suratul Isra, maneno ya Allah azza wa jalla, wa awfu bil ahdi, timizeni ahadi, tekelezeni ahadi mlizoahidi, innal ahda kana mas'ula, hakika ahadi ni zenye kuulizwa. Yani aya inazungumzia ahadi, lakini mlango ni hifdhu sirri, kutunza siri. Yani kuna munasaba gani kati ya ahadi na kutunza siri? Kutunza siri pia ni ahadi, kwamba nakupa hili usimwambie mtu, sawa sawa, si ahadi hiyo umechukua. Kwa hiyo inahitajia pia itekelezwe. Ndio maana shekhe akaleta aya hii, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, bi maana ukipewa siri na mtu mkiafikiana kwamba nitunzie siri yangu, sawa, nitaitunza siri, ni ahadi umeahidi, na ahadi inatakiwa itekelezwe. Ndio munasaba wa aya hii na mlango huu. Wa fil babi ya hadith qala an Nabi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam inna min asharri an-nasi 'inda Allahi manzila yawm al-qiyamah ar-rajulu yufdi ila al-mar'a wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha, rawahu Muslim. Hadithi ya kwanza ni hadithi ambayo imepokea Imam Muslim fi sahihi min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن من أشر الناس عند الله منزلة يوم القيامة، hakika katika watu wabaya watakaokuwa na nafasi mbaya mbele ya Allah azza wa jalla siku ya kiyama, Ni mtu gani? Arrajulu yufdhi ila almar'ati, ni mtu ambaye anakutana na mkewe katika tendo la ndoa, watufdhi ilaihi, na mkewe anakutana naye, wanafanya kile walichohalalishiwa. Hakuna ubaya hapo, ubaya uko hapa. Thumma yanshuru sirraha, kisha anaeneza siri zake, yani siri za mke wake za ndani kabisa, zile ambazo zinahusiana na kile walichokifanya. Hakika huyu ni mtu mbaya mno. Awe anayefanya hivyo ni mwanamke au mwanamume, kwamba inafika wakati mwanamume anawasimulia wenzake mambo ya mkewe, au mwanamke anawasimulia wenzake mambo ya mumewe, mambo ya ndani. Hakika hii ni shari iliyopitiliza katika ubaya.
Na mtu huyu atakuwa na wakati mgumu mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa nini? Kwa sababu katika siri ambazo zinatakiwa zitunzwe ni siri zinazohusiana na nyumba. Mume atunze siri za mke na mke atunze siri za mume, na atakayefichua yoyote, atakayefichua miongoni mwao, hakika amefanya kosa kubwa na ni kinyume na adab tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa huyu kakatazwa kufichua siri na alichokifanya ni cha halali. Hali inakuwaje kwa yule ambaye kuanzia msingi wa hilo jambo ni haramu, yani mtu kazini, Allah tustiri, alafu baada dhalika anakuja kuwasimulia watu, yani alichokifanya ni haramu. Inawezekana Allah kamstiri huko, alitakiwa atubie, lakini hajatosheka. Akifika kijiweni, bana, jana si mchezo. Maana ndio stori za vijana wanapokutana, na kama huna cha kusimulia unaonekana wewe bwege tu, unaambiwa kapambane mzee, na wewe uje usimulie hapa, hatutaki madomo zege hapa. Sasa hakika vikao hivi ni vikao vya shari, na haya yanayofanyika ni ya shari. Ikiwa hawa wanandoa ambao walichokifanya ni halali baina yao, kuyasimulia yale yaliyotokea ni haramu, hali inakuwaje kwa yule ambaye kuanzia kitendo chenyewe ni haram, alafu anaendelea kuikuza hiyo haram kwa kuendelea kuisimulia? Nasalullah salama. Kwa hiyo hadithi inatuhimiza tutunze siri, lakini pia inatoa onyo kali kwa yule ambaye atafichua yale yanayotokea baina yake na mkewe au baina yake na mumewe, hadha aljimaa, kama atakuwa ni mwanamke. قال عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، تمalizia حديثه، أن عمر رضي الله عنه حين تأيمت بنته حفصة قال: لقيت عثمان بن عفان رضي الله عنه فعرضت عليه حفصة فقلت: إن شئت أنكحتك حفصة بنت عمر. قال: سأنظر في أمري. فلبثت ليالي ثم لقيني فقال: قد بدا لي ألا أتزوج يومي هذا. فلقيت أبا بكر الصديق رضي الله عنه فقلت: إن شئت أنكحتك حفصة بنت عمر. فصمت أبو بكر رضي الله عنه فلم يرجع إلي شيئا، فكنت عليه أوجد مني على عثمان. فلبثت ليالي ثم خطبها النبي صلى الله عليه وآله وسلم فأنكحتها إياه. فلقيني أبو بكر فقال: لعلك وجدت علي حين عرضت علي حفصة فلم أرجع إليك شيئا. فقلت: نعم. قال: فإنه لم يمنعني أن أرجع إليك فيما عرضت علي إلا أني كنت علمت أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم ذكرها، فلم أكن لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ولو تركها النبي صلى الله عليه وآله وسلم لقبلتها. ما شاء الله. رواه البخاري. قوله تأيمت أي صارت بلا زوج، وكان زوجها توفي رضي الله عنه. وقوله وجدت أي غضبت. Hii ni hadithi ya pili katika mlango huu na tunahitimisha na hadithi hii. Hadithi imepokelewa na al-Imam al-Bukhari fi sahihi min hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Anasimulia Abdullah ibn Umar, tumsikilize vizuri eh. Anna Umar ay ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasimulia Ibn Umar, mtoto wa Umar, kuwa Umar ibn al-Khattab radhi za Allah zimfikie zimwendee, hina taayamat bintuhu Hafsa, alipojaneka binti yake Hafsa, alipokuwa mjane baada ya kufiwa na mumewe. Taayamat yani amekuwa mjane, amefiwa na mume. Kwa hiyo binti yake Hafsa binti Umar alipofiwa na mume, qala, anasema Umar, laqitu Uthmana, binti yuko nyumbani sasa, mume amefariki. Anasema Umar ibn al-Khattab, laqitu Uthmana ibn Affan, nikakutana na Uthman ibn Affan, fa'aradtu alayhi Hafsata, nikampa jambo la Hafsa. Faqultu, nikamwambia Uthman, in shi'ta ankahtuka Hafsata binta Umar, unaonaje kama utaridhia nikuozeshe binti yangu Hafsa binti Umar? Qala, akasema bwana Uthman, saandhuru fi amri, wacha nifikirie nione vipi nina ubavu au Falabithtu layaliya, anasema Umar, nikakaa siku kadhaa. Thumma laqiyani, kisha akakutana nami Uthman. Faqal, akaniambia qad bada li alla atazawaja yaumi hadha, kwa sasa siko tayari kwa kweli kuoa. Ndio maana ya maneno eh. Qad bada li alla atazawaja yaumi hadha, siku hizi nahisi sijawa tayari kwa ajili ya kufanya nusra, endelea na mchakato. Qala falaqitu Aba Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, kwa bahati nikakutana tena na Abu Bakr Siddiq, radhi za Allah zimfikie. Faqultu, nikasema kumwambia, inshita ankahtuka Hafsata binta Umara, ukiridhia ya Abu Bakar nitakuozesha binti yangu Hafsa. Fasamata Abu Bakr radhiyallahu anhu, Abu Bakar akanyamaza, hajanjibu kwamba sawa au sio sawa. Qala falam yarji ilayya shay'an, hajanijibu kitu maskini. Qala fakuntu alayhi awjada minni ala Uthman, hili lilinikera sana, yani hichi alichonifanyia Abu Bakar kilinikera kuliko Uthman. Bora Uthman aliniambia siwezi kuoa, nikajua khalas, lakini huyu nilimwambia alafu akanikalia kimya, alinikera kwa kweli. Falabithtu layali, nikakaa siku kadhaa. Thumma khatabaha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha kwa bakti binti yangu akaposwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Faankahtuha iyah, nikamwozesha bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Falaqiyani Abu Bakrin, katika pita pita zangu baada ya ndoa, baada ya kuwa binti yangu ameolewa na Mtume alayhi salatu wasalam, nikakutana na Abu Bakar. Faqala, akasema, la'allaka wajadta alayya hina aradta alayya Hafsata falam arji ilayka shay'an, nahisi kama vile ulinikasirikia Umar wakati ule uliponiletea habari ya Hafsa alafu sijakujibu kitu, ulikasirika eh? Faqultu, nikasema naam, ndio ulinikera, kwa nini nisikasirike? Nakuletea habari ya mke wangu alafu unakauka tu, ilinikera ndio. Qala, akasema Abu Bakar, fa innahu lam yamna'ni an arji'a ilayka, hakika hakuna kilichonizuia kukujibu fima aradta alayya, katika lile uliloletea la kumuoa binti yako, illa anni kuntu alimtu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhakaraha, isipokuwa ni kwa sababu nilijua kuwa Mtume alayhi salatu wasallam aliwahi kumtaja, yani kumtaja kwamba labda anaweza akafaa kuwa mke. Katika zungumza yangu na Mtume, kama vile Mtume aliashiria kumuoa. Sasa mimi sikutaka kukujibu moja kwa moja, wala sikutaka kukufichulia siri ya Mtume, nione itamalizikaje. Qala falam akun liufshia sirra rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikuwa na uwezo wa kufichua siri ya Mtume. Maana yake ni kwamba labda Mtume alayhi salatu wassalam aliongea yeye tu na Abubakar kama vile siri wakiwa wanajadili, bana Hafsa kafiwa, unaonaje, atakufaa ya Rasulullah? Basi wacha tufanye chakato sawa sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni baina yao tu, hajatumwa Abubakar akaseme jamani, tupo. Kuna watu leo kama tulivyosema hawagandishi bana, mtaongea tu hivi bana, nina kamchakato kama mathna, unajikuta habari kwa mke wako wala hujamtajia nataka kumuoa nani hiyo mathna, mnazungumza tu, babu akikaa sawa, mimi lazima nivute mathna. Unarudi nyumbani, nasikia una mpango wa kuvuta mathna, mambo yakikaa sawa. Yeye ni unaanza kesi kabla ya muda. Kwa nini? Kwa sababu ulizungumza na mtu, lakini kwa kuwa hagandishi, nzima nzima ikapelekwa nyumbani. Lakini Abu Bakar Siddiq anasema falam akun li ufshiya sirra rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kweli nilimsikia Mtume anamtaja Bi Hafsa, lakini kwa kipindi kile, sababu mchakato ulikuwa bado, haikuwa sawa kufichua siri ya Mtume alayhi salatu wassalam. Walau tarakaha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam laqabiltuha, na lau Mtume asingemuoa mimi ningemkubali. Kana Mtume ingeghairisha, ingefika wakati kwamba mimi sasa basi mimi ningemkubali binti yako. Taib, hapa kuna mafunzo au mafundisho mengi kwenye hadithi hii. Lakini funzo kubwa linalonasibiana na mlango ni hifdhu sirri, kitmanu sirri, ni kuficha siri. Ulichokijua kama siri na hujaidhinishwa kukisimulia na kukielezea, kibaki kuwa ni nini? Kibaki kuwa ni siri.
Kama alivyofanya Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu katika kuitunza siri ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini aidan min alfawaid, hakuna ubaya kwa walii kumtafutia binti yake mchumba yule ambaye anamdhania kheri, au kwa lugha nyingine kumtafutia mume. Una binti yako au una dada yako au katika jamaa zako unahisi huyu anahitajia kuolewa, unaweza kumtafutia mume, wala sio aibu. Sawa sawa. Tofauti na watu wanavyodhania kwamba angalia huyu mzee anamkuadia mpaka binti yake. Huu sio ukuadi huu. Sawa sawa. Hili ni jambo ambalo lipo kisheria na hawa wema waliotangulia wamelifanya. Huyu hapa Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu anamtafutia binti yake mume bora. Kwa hiyo leo ingelikuwa ni jambo halifai, wenzake pia wangemshangaa kwamba Umar, nini sasa hivi, vitu gani unafanya hivi? Lakini Uthmani alimwambia sitoweza. Abu Bakar Siddiq ndo likatokea hilo lililotokea. Hii ikawa ni dalili kwamba hakuna ubaya wali, au kwa lugha nyingine kabisa ya karibu, baba kumtafutia mume bora binti yake. Na hawa ni mabinti waliolelewa malezi ya sawa sawa. Inawezekana hili kulitekeleza kwa mabinti wa sasa unaweza ukaumbuka bana. Hii sijui nimekuletea mcha Mungu huyu anamjua Allah hivi na hivi. Binti anaweza akakubalikia, naniletea mtu huyu haeleweki nyuma wata mbele, hana anachojua zaidi ya alamtara. Sasa tutakunywa supu ya alamtara hapa. Changamoto. Lakini shar'an, kisheria ni jambo ambalo lipo, wala si jambo la aibu, Ni jambo ambalo linafaa. Kadhalika miongoni mwa faida, hakuna ubaya kukataa posa. Hakuna ubaya kukataa posa. Sawa wewe mwanamme, imekujia taarifa kwamba labda mwanamke fulani anataka umuoe, ukasema kwa sasa siko tayari, hakuna ubaya. Au mwanamme umepeleka posa kwa mwanamke, mwanamke akakataa, hajakutaka, pia hakuna ubaya. Hakuna haja ya kujinyonga wala kula dawa kwamba kanikataa akanichukuliaje mimi, mimi kukataliwa. Si ushakataliwa. Kwa hiyo ridhika na matokeo, Maana kuna watu wanahisi wakikataliwa ni kama vile sio watu tena, hasa wanawake. Mwanamke akikataliwa basi anaona dunia imekuwa nyeusi. Hapana, ni mambo yapo na ni mambo ya kawaida sana sana sana. Kwa hiyo hata kwa wewe mwanamume umepeleka posa sehemu fulani wakakukataa wenyewe, tafuta sehemu nyingine, wala usinyongeke kwamba itakuwaje sasa, ishakataliwa nyumba ya kwanza hii, si itakuwa nuksi, huko ninakoenda nitatoboa. Utatoboa inshallah. Kwa hiyo kukataliwa katika hali ya kawaida ni jambo ambalo lipo, wala mtu asikate tamaa katika hili. Lakini kadhalika miongoni mwa faida, unapotaka kuoa sehemu, hakuna ubaya kuzungumza na yule wa karibu wako katika namna ya kushauriana, kwamba bana, nyumba fulani kuna binti fulani, lakini inakuwa ni siri baina yenu, Vipi yule anaweza akafaa, anafaa au yule hafai kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Lakini kadhalika faida ya mwisho tunahitimisha nayo, muda sio rafiki tena. Hii hadithi ina faida nyingi sana, au hili tukio kwa ujumla lina faida nyingi. Unaposhauriwa toa ushauri wa maana, sawa sawa. Lakini hasa tunachokikusudia huyu Bi Hafsa radhiallahu ta'ala anha, kama tumefuatilia vizuri maneno ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, anasema lao mtume angemwacha mimi ningemuoa. Sawa sawa. Inaweza ikatokea hivyo. Kuna binti wa watu umempigia mahesabu, hujapeleka posa, alafu akaja mtu kukushauri wewe ambaye tayari ulikuwa una mahesabu na huyo binti, lakini ni mahesabu tu katika nafsi yako na kichwa chako, hujulikani hata kwao. Bana, vipi kuhusiana na fulani? Sasa usimtaje vibaya kwa sababu una mahesabu naye. Hapa yule hamna kitu, yule sio binti kwa tunavyomjua hapa mtaani. Bora umenishauri ungejuta. Kumbe wala hana hizo sifa, ni kwa sababu tu unampigia mahesabu. Hapana, mpe ule uhalisia. Inawezekana riziki ikawa kwake wala sio kwako.
Kwamba yule kwa tunavyomjua 1 2 3 4 5. Sasa aamue mwenyewe anaoa ama anaacha. Tumeelewana jamani? Lakini usiharibu sifa ya mtu kwa sababu na wewe una mahesabu. Inawezekana wewe utakapoenda utakataliwa. Kwa hiyo unaposhauriwa kuwa mkweli katika ule ushauri na mzungumze mtu vile unavyomjua. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kufuatwa na mama mmoja. Akamwambia, ya Rasulullah, nimeposwa na fulani na fulani, nina posa mbili hapa, yupi anafaa? Bwana Mtume akampa ukweli, pamoja na kwamba hao ni masahaba. Akamwambia fulani bana nyaku nyaku sana, anapiga sana yule. Kwa hiyo yule ukiolewa naye utachezea njiti, mkono wake na fimbo haviachani. Na fulani yule mnyonge hana kitu, kwa hiyo bora uolewe na fulani. Kwa hiyo Bwana Mtume akatoa ushauri na akawa mkweli. Kwa hiyo na wewe unapopewa nafasi ya kushauri, ima ni mwanamke anakushauri bana fulani vipi anafaa, usimseme vibaya fulani kwa kuwa tu umpendi, kwamba yule sio mtu, yule hamna kitu, yule tunamjua sisi, hawezi kukaa na mke yule, bora ufe hivi hivi ulivyo kuliko kuolewa na fulani, ili mradi tu kuharibiana. Hapana. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kushauri, shauri kwa ukweli, na wanasema mshauriwa ni muaminiwa. Kwa hiyo lazima ashauri katika uhalisia. Leo insha Allah taala tukomee hapa, majlisi ijayo tutamalizia hadithi mbili zilizosalia katika huu mlango ili tuingie kwenye mlango mwingine. Nasallallahu azza wa jalla an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.